Tuachane na propaganda zinazoletwa. Na jana Mheshimiwa Rais amesema, mimi nirudie. Mheshimiwa Rais aliongea tu kistaarabu, kistaarabu sana. Sisi wengine ustaarabu kuna siku tunauacha nyumbani. Kuna ndugu zetu wa Kenya walikuja wakazuiwa pale airport. Wanasema wamekuja kwenye kesi ya Tundu Lissu kusimamia haki za binadamu za Tundu Lissu. Anasema mimi ni mwanasheria. Kwa mjibu wa uelewa wangu, wale hawana leseni ya kufanya shughuli za uwakili Tanzania. Kwa hiyo walichokuja kukifanya ni uvunjifu wa sheria zetu. Lakini kule kwao yamewashinda. Nyumba yako inawaka moto, unataka ukazime kwa jirani. Huo ni unafiki. Na sisi wa Tanzania hatutaki unafiki. Kwenye eneo la haki za binadamu tuko vizuri sana, na naungana na Mheshimiwa Rais kwenye kauli yake jana. Kwenye nyanja ya kimataifa tumepata heshima sana. Ndani ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, nchi za Commonwealth katika sekta ya sheria zilichagua kuja kufanya mkutano wao Tanzania. Lakini sio hiyo tu. AU imeteua Tanzania kuwa mwenyekiti wa kamati ya mawaziri wa sheria na katiba barani Afrika. Inaitwa Specialized Technical Committee on Justice. Kwa hiyo wakikutana mawaziri wote wa sheria barani Afrika, Tanzania ndio inakuwa mwenyekiti. Yaani mimi ndio nakuwa mwenyekiti kwa niaba yenu na wawakilisha. Hiyo ni heshima kubwa sana ambayo tumeipata kwa sababu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndani ya miaka yake minne amehakikisha kwamba katika sekta ya kimataifa na utoaji haki tunaimarika zaidi. Tuna mahakama yetu ya Arusha, East African Court of Justice. Mheshimiwa Rais ameendelea kuisimamia vizuri ndani ya miaka hii minne. Lakini kuna mahakama ya Afrika iliyoko pale Arusha. Sio tu amesimamia vizuri, ambapo rais wa mahakama ile ni Mtanzania, Mheshimiwa Jaji Imani Aboud. Mheshimiwa Rais ametoa eneo, kiwanja kwenye eneo la Laki Laki pale Arusha. Ametoa fedha. Serikali ya Tanzania inajenga mahakama ya kisasa ya kimataifa pale. Haya anayafanya Samia ndani ya miaka yake minne. Lakini sio hiyo tu. Ile mahakama ya kimbali ya Rwanda bado iko pale, inafanya ile mambo ya masalia yaliyobakia, na Mheshimiwa Rais anaiunga mkono kweli kweli. Niwashukuruni sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.